E bwana, wanasema kwamba watu ambao waishawahi kudate, watu ambao waishawahi kutoka kimapenzi waga hawasauliani. Ni kweli au sio kweli? Hii hapa hivi kitu mimi nimeiona kwa Harmonize pamoja na Wolper, watu ambao walikuwa katika mahusiano kwa kipindi kama cha mwaka mmoja kama sikosei, au sio? Kwa hiyo sasa hivi wameshaachana na kila mmoja yupo na maisha zake, lakini mazoea yao inaonyesha kabisa kwamba ni watu ambao bado wako pamoja, au sio? Bado wako pamoja na maybe kiporo waga kinapashwa, kiporo waga kinapashwa. Sasa iko hivi, jana Harmonize alikuwa live pale kwenye Instagram yake, alikuwa akizungumza na mashabiki wake na nini, so akawa na connect pale watu wengi kweli, au sio? Ya, nimekuletea story ambayo alimconnect Nicole ambaye ni video vixen kwenye ule wimbo wa Bedroom, wakatokanana na Sarah ambaye ni mke wake Harmonize. Hiyo vita nimekuletea. Sasa alimconnect pia na ex wake ambaye ni Wolper. Unajua Harmonize bwana, design kama jana alikuwa ameamua kumchokonoa mke wake Sarah, kumchokonoa mke wake Sarah ili kumuona je, ana wivu au hana wivu, na sijui lengo la Harmonize ni lipi, kwa sababu unajua wagi inauma sana kuona kwamba unawasiliana na ex wako wakati mpenzi wako yupo ndani. Kuwasiliana na ex wako wakati mpenzi wako mke wako yuko ndani ni kitu ambacho kwa upande mwingine wanawake waga wanaumia sana. Sasa Harmonize hakujali hilo, jana akamconnect na Wolper, wakaanza kutaniana pale, kukumbushiana mambo ya zamani kweli, au sio? Na inavyoonekana ni kwamba Wolper pamoja na Harmonize ni watu ambao ni washikaji kwa sasa hivi, na nimesema kiporo waga kinapashwa ni kutokana na mazungumzo ambayo walikuwa wakizungumza, lakini Harmonize design kama akawa anamchenga chenge hivi, anamwambia oh, bwana wako ana ndevu, bwana wako yani kale ka jamaa sijui nini, maanake akawa anamtania mpenzi wake na Wolper, au sio? Yani Harmonize akawa anamtania mpenzi wake na Wolper. Maanake ni kwamba Harmonize alishamuona mpenzi wake Wolper nini, mbona anasema kwamba eti mpenzi wako hana ndevu, kajamaa kako hakana ndevu, kapo kapo tu. Kwa hiyo ni watu ambao design kama walikuwa wanataniana hivi. Sasa hebu tutazame video alafu tuje tuone watu wakasemaje sasa baada ya Harmonize kuonekana kuzungumza na Wolper live.
Jamani, Malai umesema mtu mzima.
Kwani mimi wewe unamjua bwanangu? Shika adabu yako.
Wewe bwanako si tunamjua wewe. Si bwanako tunamjua wewe. Mbona unaficha?
Wewe, shika adabu yako. Nakuheshimu.
Ah.
Nakuheshimu.
Jamani, usifanye hivyo jamani. Mtu mzima yule ana hata ndevu.
Shika adabu yako. Shika adabu yako Rajabu.
Tatizo.
Shika adabu yako.
Umenitaje wewe? Umenitaja jina gani? Eh? Hello? Are you there?
Hello. I'm here. Kiingereza mbona ni kingi sana makosa.
Okay, nasema hivi.
Mm.
Nasema mtu mzima gani mbona hata ndevu hana?
Hivi unajua kitu kimoja ambacho kipo,
Jamani. Mm.
nimejifunza sana kutokuwa na mahusiano ya mitandao
Na kukubali kwa kubadilisha mada au unabadili
kutokana na situations ambazo zilisha.
unabadilishaga mada dakika 0 tu. Unakaga mada dakika 0 tu. Ukubadilisha topic.
Niko vizuri vizuri, wewe tuendelee basi. Unataka story utaki? Unataka story utaki?
Nataka story tuendelee mama, nakusikiliza. Eh?
Aya. Kwa hiyo kutokana na situation ambayo ilishatoka ilishapita, yani Kwa hiyo nimegundua ubaya wake, yani kutokuwa
Nakusikiliza mama. Hello?
Network ni kwangu ni kwako brother?
Can you hear me?
Yes. Network ni kwangu ni kwako network.
Sasa kama ambavyo umetoka kuiona hapo video design, kama ni watu ambao wanaonekana wako peace, watu ambao wanaonekana wana amani katika maisha yao, ni watu ambao hawajatengana kwa ubaya, au sio? Ya, hawajatengana kwa ubaya. Na kipindi kile ambapo Harmonize ameenda kuzindua albamu yake, design kama Wolper pia alitamani kuwepo, lakini sababu ya mizunguko hapa na pale kutafuta pesa na nini, hakuwepo Tanzania. Kwa hiyo aliandika ujumbe mrefu kwa kweli kwenye ukurasa wake wa Instagram na kumwish Harmonize kwamba ilikuwa ni ndoto yako ya kila siku kwamba one day unataka uwe na albamu yako na leo hii umeenda kuizindua. Nilitamani niwepo lakini ndo hivyo, niko mbali, lakini baraka zangu zikufikie. Unaona eh? Kwa Wolper design kama alimtakia bwana heri kwa sababu alikuwa ni ndoto yake Harmonize kuzindua album au siku moja amiliki album. Kwa hiyo Wolper alionekana kufurahishwa sana na hicho kitu kwamba Harmonize leo anamiliki album yake. Sasa story bwana ambazo zinaonekana kutrend na kuvuma ni kwamba wawili bwana, inakuwaje wanakuwa karibu hivi au ndo kuna mambo ya kuiji kuiji yanakuwa yanaendelea. So unajua wanasema penzi haliwezi kufa eh? Ya, watu waga wanagombana tu, lakini siku zote wawili ambao wamedumu katika mahusiano kwa kipindi fulani, basi unakuta penzi lao kufa ni vigumu sana. Wewe una maoni gani kuhusiana na haya mazungumzo ambayo yaliendelea baina ya Harmonize pamoja na Wolper? Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.